Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani mpenzi mtazamaji wa Khairiyya Online TV? Kwa mara nyingine tena Khairiyya Online TV tukiangazia kutoka mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Himo katika msikiti wa Masjidi Ghufrani, ambapo leo tarehe 1 ya mwezi wa 7 2023, historia kubwa kabisa inakwenda kuandikwa, kuzinduliwa msikiti mkubwa wenye thamani kubwa kabisa ambao kwamba umejengwa kwa nguvu ya Waislamu na wadhamini mbalimbali wa maendeleo. Msikiti huu unaenda kuzinduliwa leo tarehe 1 ya mwezi wa 7 na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Bab akiambatana na shekhe mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Sheikh Mlewa, wakiwa na mwenyeji wao wanawapokea ambaye ni mudir wa Madrasatun Naja na imamu mkuu wa Masjidi Ghufrani Sheikh Mwinyi bin Hamisi. Ndugu yangu watazamaji wa Khairiyya Online TV popote mlipo, mnaombwa kusubscribe channel yetu ya Khairiyya TV kwa ajili ya kuweza kupokea taarifa mbalimbali zinazojiri hapa katika maeneo yetu ya Kilimanjaro Himo Masjidi Ghufrani katika uzinduzi wa msikiti. Lakini vile vile mnaweza kushare kwa wengine kwa ajili ya watu kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na Khairiyya TV na habari na matukio. Basi endelea kuwa nasi ndugu yangu, nakupeleka moja kwa moja sasa katika Masjidi Ghufrani kama inavyoonekana, baadhi ya maeneo yake ya kuchukulia uzu na huduma nyingine za vyoo pako vizuri kabisa, na hii ni kuonyesha kwamba msikiti upo tayari kwa ajili ya uzinduzi, na ikumbukwe kwamba msikiti huu wa Masjidi Ghufrani ndani yake pana Madrasatun Naja ambayo ina wanafunzi wa boarding na day kwa ujumla. Kwa hiyo msikiti huu utawafaa wao pamoja na wakazi wa mji huu. Kama inavyoonekana sehemu za madhaji huko zipo katika ubora wake, na hii ni dalili ya kwamba msikiti sasa una hadhi ya kuzinduliwa na kiongozi mkubwa kabisa wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Bab akiambatana na viongozi wengine. Kama mnavyoona, hilo ni eneo la ndani kwa upande wa wanaume, ni eneo la ndani kama ambavyo kwamba inaonekana katika kamera zetu za Khairiyya TV, kwa wale madirekta wetu ambao wamefika pale mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kutuletea mubashara kabisa bila chenga matangazo ya moja kwa moja. Kwa hiyo msikiti huu una uwezo sasa wa kupokea takribani hata Waislamu 1000 hapa wanaingia, wanawake na wanaume, kwa sababu ya kwa maeneo mawili hapa yametenganishwa na ukuta ule kwa upande wa wanawake na wanaume. Walillahi alhamdu. Sifa njema zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwajalia wakazi wa Himo kupata neema kubwa kama hii. Kama ambavyo kwamba unaona msikiti wetu una vigezo vyote, akapeti hilo kijani kinanawiri kabisa kuonyesha kwamba hakuna ambacho kimekosekana ili kuitwa msikiti. Red hiyo, red carpet, kapeti jekundu, wanajua wenyewe ishara ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo msikiti upo tayari kwa ajili ya uzinduzi dakika chache zijazo. Sehemu ya uzu kwa upande wa wanaume kama ambavyo kwamba inaonekana bomba za kutosha zinazoweza kwendana sawa na idadi ya wakazi wa mji huu wanaopatikana katika eneo hili. Lakini vile vile upande huu tunauona ni sehemu ya wanaume katika kukizi haja zao pamoja na kujisafisha, yani kuchukua uzu, na kuna vyoo pia maalum kwa ajili ya wale ambao kwamba hawajiwezi, wale ambao kwamba hawawezi kuchumaa, basi wana vyoo maalum vinavyoweza kuwafanya wakizi haja zao bila ya dharura yeyote. Kiukweli Masjidi Ghufrani vigezo vimekamilika, na punde kuanzia sasa mubashara kabisa matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa yatakuwa yanaruka kuonyesha uzinduzi wa eneo hili na kuwa rasmi kwa ajili ya matumizi ya Waislamu. Kwa upande wa nyuma jengo linaonekana hivyo kwa upande wa nyuma ambapo kwamba vyoo kwa upande wa wanaume na vyoo upande wa wanawake limetenganishwa na geti jeusi linaloonekana kwa upande wa mbele, ambalo geti hili liko katika upande wa nyuma wa msikiti. Lakini eneo lote hili la msikiti limezungukwa na fensi ambalo kwamba linaweza kusaidia watu ambao kwamba hawana nia nzuri, mifugo, wanyama kuto kuingia katika eneo hili kwa wakati huo wa hatari kama usiku na wakati mwingine. Hili geti ni la upande wa nyuma wa jengo la msikiti. Kama tunavyoona msikiti una vigezo vyote kabisa vya kuweza kuzinduliwa, lakini vile vile sherehe hizi za kuzindua Masjidi Ghufran Himo zimeambatana pia na kampeni ama harambee ya kuchangia kupatikana kwa vifaa ama pesa taslim kwa ajili ya ukarabati wa jengo la madrasa. Jengo la madrasa ni hili ambalo kwamba unaliona lina vyumba vitatu ambavyo vinahitaji ukarabati wa hali ya juu ili kuendana sawa na idadi ya wanafunzi 186 wanaopata elimu katika eneo hili. Na hapa ni upande wa ndani, ni upande wa ndani wa jengo la madrasa ambapo punde tu atakapokuja mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Ndudi Bab akiambatana na viongozi wake wa kiserikali watapata fursa ya kutembelea maeneo haya kuona changamoto zilizokuwepo na namna gani ya kuweza kuzidhibiti. Lakini vile vile jengo linaloonekana ni nasar ambao pia inatumiwa na wanafunzi wa chekechea, nasar ya Kiislamu. Vile vile hapa ni katika majengo ya madrasa, kwa hiyo hutumiwa 2 in 1, yani kwa wakati mmoja matumizi zaidi ya mamoja. Lakini vile vile jengo hili lina bweni kwa upande wa baadhi ya vijana ambao kwamba hulala katika mazingira haya kwa ajili ya kupata elimu ya madrasa. Nafikiri mazingira pia si rasmi sana wala si mazuri, kwa hiyo harambee hii inategemea kupatikana kwa pesa taslimu ama kiasi fulani cha vifaa kwa ajili ya ukarabati huo. Eneo letu kwa ajili ya shughuli zetu na hafla mbalimbali lipo tayari, ambapo meza kuu na jukwaa la wageni rasmi limeandaliwa kwa rangi ya kijani, rangi ya nchi, pamoja rangi nyeupe ya amani kabisa. Lakini vile vile eneo la jukwaa ambalo wageni rasmi watapata fursa ya kutoa risala zao kama ambavyo ratiba kamili itakujia punde na mtangazaji wetu wa Khairiyya TV. Lakini eneo la kukaa watu, wazazi pamoja na wenyeji pamoja na wageni mbalimbali kusikiliza hutuba na yale yatakayojiri kwa viongozi, basi pia lipo salama. Eneo ni kubwa sana kupokea watu na wageni mbalimbali wanaoendelea kuwasili katika maeneo haya ya Masjidi Ghufran hapa Himo kushuhudia tukio la kihistoria tarehe 1 leo ya mwezi wa 7 ya uzinduzi wa Masjidi Ghufran. Ndugu yangu pote ulipo, asubscribe mapema kabisa kwa sababu matukio haya yanakujia moja kwa moja mubashara popote ulipo Tanzania. Ni mimi mtangazaji wako Hassan Makanya, na hapa ni mwanzo tu, usikae mbali kwa sababu matukio haya yanakujia moja kwa moja popote ulipo Tanzania.